Hey people, thank you so much for joining. Thank you so much for your love and your support. I really appreciate all of you. Thank you so much, guys. So guys, you guys have been watching the controversial story of Liz Magana and Oga Obinna and everyone. Vile mambo imeenda, vile Oga Obinna amemexpose, vile ametoa ma receipts, vile alimwachia hadi V8. Hizo zote si I hope mmeona kila kitu venye imeenda. Hope you guys mmeona everything venye imeenda. So Liz ni mkora, nyinyi wenyewe hata mmeona story. So kuna hii nini post ya mama ya Obinna amepost. Sijui kama you guys have seen that post kwa nini yake. Sijui kama you guys have seen that. Juzi mliona sister ya Obinna venye alipost. Sijui kama mliona sister ya Obinna venye alipost. I hope niliwaletea hiyo video mkawaambia venye sister Obinna aliandika hapo akasema Obinna, my brother, I warned you. Wito Obinna ameanza kutoa hizo receipts, akaanza kusema nini nini. You guys niliwaletea hiyo story hapa nikawaambia venye Obinna venye huyo sister yake ameandika kwa nini yake kwa Instagram yake akasema venye alimuoningi Obinna kitambo achane na huyo mama. But you guys mmesikia hata venye Obinna mwenyewe alisema in the first place venye alipeleka huyo Liz home, venye alimuonesha kwa wazazi wake, kwa friends wake, kila mtu alikataanga Liz. I hope you guys mmesikia Obinna amesema, kama mmefuatilia vizuri kuanzia day 1 hizo story zenye amesema, day 2, day 3, day 4, hizo zote, yani hizo story zote kama umefuatilia kuanzia mwanzo. I hope umesikia. Kuna mahali amesema, kuna since apeleke tu Obinna, since apeleke tu Liz, amuonyeshe tu kwa familia, akamuonyesha kwa marafiki, since tu amuonyeshe tu hivi, kila mtu alikataa. Yaani kila mtu hadi watoto wake walimkata shanga. Yaani hakuna mtu alikubaliana na yeye kudate Liz ama kuoa Liz. So Liz alikuwa amekataliwa ni from the beginning na kila mtu. So kwa hii story yote, sister yake akakuja kaandika hapo kwa post akasema vile ameona Obinna. Pia nani rafiki zake pia wakamkata shanga kuanzia Jalas, ule nani Manbior, akaonyanga Obinna, akaambia Obinna achana na huyo msichana, si msichana, akai msichana mpoa. Tena mkoona nani akamuonyanga, kuna rafiki yake mwingine hapo amemtaja akamuonyanga. Yaani kila hata huyo manager wake pia akamuonyanga, akamwambia huyo demu akai demu mpoa, anakaa mtu mwenye ni mkoni mkoni hivi. Obinna kutaka kusikia. Aya, tena baby pia akamuoningi siku nyingine, juu kuna mahali nimeona pia baby alimuoningi. Kuna mahali sijui kama umesikia vizuri akasema ati hata baby aliniambianga. Sijui kama mmeshasikia, mmesikia, kama mmefuatilia story vizuri mtasikia mahali amesema. Kwanza kwa hiyo ya DCI ndio alisemanga hadi baby akaniona akaniambia niachane na huyu dem, si mtu mpoa. But we mapenzi kisha kuingia hivi unachanganyika. But me kulingana vile nimesikia story, maybe huyo demu alitumia njia nyingine. So unasikia ilikuwa tu so fast. Hata hakudate 1 month. Yaani alikuwa hivi na hivi na yeye wiki ya kwanza, wiki ya pili ashahama kwake, ameenda ashahama kwake, huyo Obinna akahama kwake, huyo Liz akahama kwake, wakatafuta nyumba kubwa, wakaenda sasa wote Obinna na watoto wake na Liz na kuja na mtoto wake, na wakaanza kuishi pamoja. Wakaenda wakabai viti, wakabai kila kitu, wakaanza kuishi as a family ya watoto. Obinna kwa watoto wanne plus watoto wa Liz wakawa watoto watano, plus Obinna akaenda kwa adopt wale wengine wawili, Chantel na ni watatu, Chantel, Rosie na huyo sister yake mwingine, wakawa sasa watoto wangapi? I think 8. Yeah. Plus baba na mama 10, familia imejaa. So kuna hii post yenye mama ya Obinna amepost. Nataka niwapeleke moja kwa moja kwa hiyo post. Mama ya Obinna ameenda kapost. Akasema ameandika kwanza kitu alipost, kwanza alipost ya kwanza akasema I thank God. Kitu cha kwanza ameandika hapo hivyo, ameandika tu hivyo akasema I thank God. Akakaa ikakaa like 2 hours tena, akuja tena akapost tena ingine ya kusema akasema kuna sasa ingine akasema mzigo imetuondokea. Hiyo ni post ingine ya pili, mzigo imetuondokea.
Akakaa sasa hizi ni post za jana, sasa nilisahau kufanya hii video. So leo pia leo nikiwa nikitembea tembea nikaona nini post yake tena ingine amepost. Kuna mtu ako na nini yake anatutumia anatumia hadi wambea wengine. Kuna mtu ako na post na namba yake anatutumia. So lakini hiyo sister yake sikutumia, sister yake niliona. Hiyo mama Obinna nimeona mahali na pia nimetumiwa na rafiki yangu mwingine. Sasa nikaenda hiyo place nikaiona. Mdaku mwingine mwenye yani DCI mwingine ametutumia, nikaenda nikaona. So hii ya tatu akaandika, ya tatu akapost picha ya baby na akapost na ile picha walipigana baby wakiwa baba Obinna, mama Obinna kama ameshikilia baby hivi hapo kwa mabega na baba Obinna wakiwa watatu, amepost hiyo picha. Na kwa hiyo post akafuatisha na love, akafuatisha na love emoji, ameweka love emoji tatu na hiyo nini ya kushukuru, hiyo emoji ya kushukuru, emoji ya kushukuru. Na unajua emoji ya kushukuru hiyo yenye mtu anashukuringi nayo. So akaweka tu hivyo na akaacha hivyo. So I think mi kulingana vile nimeona ameweka hiyo love emoji na hiyo emoji ya kushukuru, na alafu tena venye aliandika hizo zingine, mzigo imetuondokea. Mimi na feel like Mama Obinna hakuwa anataka huyo Liz kabisa, yani kabisa. So ni kama from the beginning hakuwa anamtaka. So ni kama hata venye alikuwa na kijana wake, alikuwa anataka tu njia, maybe alikuwa anatamani hata waachane. Mimi naona hivyo, sijui. Mimi hiyo ni maoni yangu, utaniambia maoni yako hapo kwa comment section. Alafu tena kitu kingine, familia ya Obinna wanapenda baby sana. Unajua baby ni mpoa sana. Baby kitu kwanza ni mtu understanding. Baby she can play even with kids. Ako na roho ya watoto, anapenda watoto. Kitu ya pili. Kitu ya tatu tena ni prayerful. Ni mtu mwenye anaomba. Ni mtu yani ni mtu anajua God. Unaelewa? Kitu kingine ni mtu amepitia mashida. Yani anajua life. Unaelewa? Anajua life kabisa, yani anajua kabisa maisha ni nini na anajua kutafuta ni nini. So si rahisi tena ni mwaminifu. Si mkora, si ule msichana ule mjanja mjanja. Unaelewa? Yeah. So I think mama ya Obize ameona tu akaona huyu msichana ni mpoa sana. Sasa I think mimi kulingana vile nimeona ni kama kuna kitu maybe inaplaniwa. Ndio Obinna mpaka afike mahali atoe hizi nini zote, ni kama kuna kitu inaplaniwa. Acha niendelee kuchunguza chunguza, alafu nitakuja tena niwaambie hiyo story vizuri. Juu za chini chini zinasemekana Obinna ndiye wa Facebook anataka kufanya harusi. Kuna kitu inapikwa. Obinna ndiye wa Facebook anataka kufanya harusi. Kuna kitu inapikwa. Hebu acha nitakuja kesho niwaletee story vizuri. Kuna mtu wa karibu na wao ndio analeta hii daku. Sasa wacha nifuatilie vizuri, nitakuja niwaletee hapa msikize. And thank you so much for your love and your support. Blessings to you. Like, comment, subscribe to the channel if you haven't.